No, Runinga ya Citizen.
Na polisi huko Nakuru wanachunguza tukio ambapo waziri msaidizi wa ardhi Kimani Ngunjiri alimpiga mtu mmoja risasi wakati wa mvutano wa ardhi. Mwanamke mmoja pia alijeruhiwa wakati wa mvutano huo katika kijiji cha Kwa Tom, eneo bunge la Subukia.
Unampigia nini?
Mvutano kuhusu kipande cha ardhi cha nusu eka kati ya waziri msaidizi Kimani Ngunjiri na mwanamke wa miaka 60 katika kijiji cha Kwa Tom huko Nakuru ulichukua mkondo tofauti pale Ngunjiri alipofyatua risasi na kumjeruhi mwanamume mmoja. Susan Murugi anadai kuwa Kimani alivamia shamba lake asubuhi akiwa na genge la watu.
Mimi nilikuwa pale kwa ng'ombe, nikaona wameaja kubomoa hii rogiri, ndio nikateremuka. Kuteremuka nikaona amenionyesha nini? Amenionyesha risasi. Mimi sikuogopa, nilikuja tu nikamfukia, nikamwambia hebu nipige risasi, nipige tu risasi. Nikamwambia nipige risasi. Hakunipiga, akafidukia watoto yangu.
Mtoto wa Murugi aliyejaribu kumtetea mamake alijeruhiwa mkononi.
Wakati aliona hakupiga mtu na risasi, alichukua miti akagonga hiyo msichana wangu. Saa hii mkono iko hivi, akamgonga. Mimi nikakuja nikamuuliza, "Mheshimiwa, tangu nini utakuwa ukinisumbua?"
Muda mfupi baada ya hapo, mwanawe Murugi wa kiume aliingilia kati akiwa ameshika shoka. Mlinzi wa waziri huyo msaidizi alijaribu kumzuia kufika karibu naye na hapo ndipo alifyatua risasi iliyompata mpita njia.
Sasa mimi nilikuwa nimesimama, risasi ikakuja ikanipata ikanigonga hapa mkono. Sasa mimi ninashindwa ni nini nimefanya, na mimi hata huko kwa Tom mimi sina shamba huko. Eh? Mimi sina shamba huko, mimi tu ni mtu nimekuja tu huko kujitafutia mimi unga wangu.
Kimani ambaye alikuwa mbunge wa Bahati anadai alitumia bastola yake kujikinga dhidi ya mwanawe Murugi aliyekuwa na shoka.
Then it is unfortunate and I would say sorry because I was defending myself. Shoka kama inakuja kukuangukia na mapanga, mwili yangu nimepigwa na mawe most of my bodies, but I've gone in the hospital.
Inaarifiwa kuwa Kimani na Murugi wamekuwa wakizozania kipande hicho cha nusu eka kwa miaka kadhaa. Bastola ya waziri huyo msaidizi imetwaliwa na polisi ambao wanaendeleza uchunguzi. Waliojeruhiwa wamepokea matibabu na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Mashirima Kapombe, Runinga.